Karibu bwana, hii hapa ni Captain Nyota TV number 1. Mimi ni Captain Nyota. Amal Sonko 001 ameingia kwenye list ya watu ambao Don Master ama tuseme Bajun Master, mwana TikToker, mwana hip hop, msanii kutokea Pwani ambaye sasa hivi pia anafanya vizuri sana kwenye mtandao wa TikTok, ameweza kumuingiza kwenye list ya watu ambao yeye anahisi kwamba hawa ni watu ambao ni wanafiki, lakini pia ukiachana hivyo ni kwamba ni watu ambao wanalinda brand, lakini kwenye kulinda brand huko sio kwa uzuri vile. Mshikaji anasema kwamba kuna matiktokers wazuri na wakubwa kutokea Pwani Mombasa ambao wanalinda brandi, maana kwamba wanapata deals fulani ambapo wanalipwa pesa ndogo, lakini kwa kulinda brandi kwao wanatangaza mitandaoni kwamba wamelipwa kiasi kikubwa cha pesa ambayo sio kweli kivyake anavyosema vile. Sasa kuna baadhi ya watu ambao kikweli wameweza kumjibu, hawajaweza kukaa kimya, hawajavumilia na wakaweza kujibu. Sasa Amal Sonko alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuingia kwenye ile listi. Sasa before nikupatia reaction ya Amal Sonko kile ambacho aliweza kujibu vitu kama hivyo, ni kusomea tu list ya watu ambao wameweza kuandikwa pale kwenye ile listi ambao ushikaji anasema kwamba hawa ni watu ambao ni wanafiki, lakini pia wanalinda brandi kwa kusema kwamba wamelipwa kiasi kikubwa cha fedha pengine 30,000 huko, lakini mwisho siku kiukweli ni kwamba wamelipwa 5,000. Unajua bana, haya ni mambo ambayo mtu kiitwa kazi unajua ni wewe vile ambavyo utazungumza na yule client, vitu kama hivyo. Kwa hivyo wa kwanza alikuwa ameandikwa pale ni Amal Sonko, wa pili ni Tamara, lakini pia watatu ni Rumaisa, kuna Hashimu ambaye yuko namba 4 pale, amemtaja namba 5 Doza Boy, kuna Kingabuza pale namba 6, namba 7 ni Sheikh Baraza, lakini pia namba 8 Bilaki mtu wangu yuko pale. Kwa hivyo hebu acha tusikize, huyu hapa ni Darafa, pia ameweza kureact kwa kidogo tu, yeye kivyake amekuja tu kupatiana umbea, lakini hajakuja pale kusema akafanya kibaya ama akafanya kizuri, vitu kama hivyo. Sikilize huyu hapa.
Majirani, muko macho mamulala, amkeni amkeni, kuna mtu kashakinukisha huku, Bajun Master kashakinukisha. List ya watu 10 ndio hiyo hapo juu imeangushwa mwanangu. 10 people ambao ni wanafiki na wanaojidai walinda brand. Simo kwenye shimo, mie sijataja mtu, Bajun Master ndo kaandika hayo majina hapo juu. Baba uogopi? Haya bwana, letu jicho sisi wapenzi watazamaji. Siku ukiweka matiktokers waambia mimi ndo naona nitakuwa namba 1. Lakini hili si imenibamba au imenipunga. Anyway ni sawa tu.
Umesikia sasa? Sasa huyo hapo ni Darafa pia anatupatia taarifa umbea kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Bajun Master, lakini pia sasa hivi kuna reaction kibao za wana ambao wameweza kureact pale. Kuna Amal Sonko kiukweli ameweza kuzungumza na kutoa povu la kwake kuhusiana na kile ambacho yeye amezungumza, akisema kwamba hawajashirikiana kwa kitu chochote pale, lakini anakuja tu kumfanya nini pale, kumhusisha kwa vitu ambavyo hajamind mwenyewe. Kwa hivyo huyu hapa
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sikiza chuma hicho.
Video hii inakuja kwako wewe Bajuni Master, ambapo mwanaume uliopewa maumbile ya kike,
Oh, nasikia pale anza kumpiga madongo pale, yani mwanamume uliopewa maumbile ya kike. Sasa tumekubali, tunaamini kwamba hichi ndio kitu ambacho yeye anafanyaga na haogopi kukwambia ukweli kivyake yeye. Sasa huyu ni Amal Sonko, sikiliza chuma hicho.
Mdomo wa kike. Haya, mimi na wewe wapi kwa wapi? Tushawahi ongeana mimi na wewe? Tushawahi hata kwani kuongeleana ama kutajana mahali? Ehe, kilichokufanya katika maneno yako niandike jina la kwanza Amal Sonko ni mnafiki, kisha nalinda brand.
Hapo kwa kulinda brandi sasa patamu hapo. Sikiza Amal Sonko anavyowapasha hapo, mpasha nani Don Master, Bajun Master mwenyewe pale.
Kuna nani alonipigia mimi simu akanambia ama nataka kufanya kitu, nikakataa. Nilikwenda kufanya video na Doza wakiwa na Kudura. Nilifanya video nikiwa na Bilaki. Yalikuja kazunguka vipi? Amali yatembea na watoto wadogo.
Kwani vibaya bana kufanya content na watoto wadogo ama vijana wadogo, vitu kama hivyo? Si ni content jamani, tuelewa. Amal Sonko anawakinukisha fully tu tunalo.
Ama si nyinyi. Nkarudi nikawa sifanyi tena video na hawa young generations. Nikawa nafanya video na huyo Digida. Nikakataa kufanya video na hawa young generations. Sasa inkuwa wasema mimi nalinda brand. Ehe. Sisi wanafiki twalinda brand. Unitaja mpaka Hashimu.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kufanya video paka na Hashimu? Si nyinyi ndio mmuita Hashimu shoga. Kwa hivyo pia ulikuwa unataka kufanya video na shoga.
Kumbe kuna hizi zaendelea hapa. Hashimu anaitwa shoga huko. Sijui mwanangu. Da, babake.
Ama ulitupa mistari kwa Hashimu akakukatalia vipi? Mwanake Hashimu amuona mwenyewe nywele zinkwenda taradadi hizo.
Ha?
Zinkuzingua. Sasa ulikuwa unataka kwenda kufanya contact na yeye ndio mshikeshike zile nywele yao. Na niambie wewe Mbajuni Master. Ulikoko wataka kwenda kufanya video na Hashimu? Mimi ndo nitakujibu. Ulikoko wataka kwenda kufanya video na Tamara, wewe na Tamara wapi kwa wapi?
Du.
Sio sema sisi tulinda brand. Hata sasa nikuchambue. Bajuni Master, fanya na adabu yako, nenda kaoge kwanza mara 7. Sukutua mdomo wako mara 7. Oga na sabuni ya jiki kwanza utakate, ndio uje ututajie sisi. Wale ambao umetuandika hapo ndio uje ututajie sisi. Na aliyekutuma mwambie manina zake Mkunduve. Mwambie manina zake. Video ya kwanza ninaitoa nikawa niweka matusi, ikabidi niitoe kwa sababu imefanya violent. Nyinyi mwanianza na hamuniwezi. Aliyekutuma mwambie katika wale majina mlioandika hakuna mmoja atakayemuweza. Sisi tukifanya ma content na watu, Amali atembea na vibenteni, Amali kunde mbazi pojo. Basi aliyekutuma mwambie ankosea. Mimi oga sinaga kulinda brandi, wana sinaga cha ukuaji.
Au sio bana?
Yoyote akinipigia simu Amali fanya 1 2 3 nitakwenda nitafanya naye. Kwa hivyo tuheshimiane
Msikia, mheshimiane na AMAL Sonko 001 bana, sio oya Bajuni. Alafu mwanangu, sikiliza chuma hicho, sikiliza chuma cha kike hicho.
Mbajuni. Sawa? Tena na mapana na marefu. Tena ni kucheka sana ataja mpaka Hashimu. Yamaanisha zile nywele za Hashimu za kutatiza. Wazitaka kuzishikashika zile singa. Za kuuma zile singa. Alafu nkosa kazi wamtaja mpaka na Tamara. Unkosa kazi aliyekutuma mtaje Tamara, mwambie kudada deki, kudada deki. Wanaocheka naye wengine marafiki feki. Mwambie Tamara bado yuko na bado yuko.
Au sio?
Tamara ni Tamara. Hata mkitaka kumharibia brand ni Tamara. Na simjui lakini namsifia, nafanya kuona video zake wewe uogopi. Kwamba mwambie aliyekutuma aanze kwanza mwili ukamiliko wake usiwe nusu nusu, wewe uogopi. Aliyekutuma yuko hapa, shamjua kitambo, mwambie na bado. Mwambie hii ni timu chafu haisikii. Habari ndio hiyo. Na Tamara atabaki kuwepo, Doza atabaki kuwepo. Na wale uliowataja tawakuuma.
Ndio hivyo bana, huyo ni AMAL Sonko 001. Kikweli anaonekana wazi kwamba hajamind kabisa kile ambacho Bajun Master ameweza kukifanya kupitia TikTok ya kwake, lakini pia ukiangalia ni kwamba mshikaji Bajun Master TikTok ya kwake kubwa iliweza kubaniwa. Kwa hivyo kuna washikaji humu ndani pia ambao ni wakubwa sana, wana majina makubwa ama TikTokers wakubwa kutoka pwani ambao wanahusishwa ama wanashukiwa kwamba huende kawa alikuja pamoja kuweza kumripoti na mwamba akaunti yake ikawa imeweza kubaniwa. Lakini sasa hivi ni kwamba mshikaji ana akaunti mpya ya TikTok kabisa, inakwenda kwa Bajun Master Hip Hop, vitu kama hivyo, na inaendelea kufanya poa kabisa mshikaji, lakini hainaga vanga. Imekuwa ni story moja kubwa gumzo ambalo linaendelea. Lakini pia kuna Abobo 254 ambaye mshikaji pia tunaelewa bana mambo yake ndo haya haya, hainaga vanga, pia ameweza kulizungumzia hili swala na ningependa pia kuwekea video ya kwake. Huyu hapa, msikilize Abobo 254.
Ramani Ontozi, hey, huu mwaka ni mpya. Alafu ngoja wafungie na kioo. Niko katika upande wa kufanya research. Na nafanya research nikaja nikajua kuna matiktoka wengine ni wanafiki.
Au sio bana?
Tena hapa pa Mombasa. Alafu na kuna ma business woman, ma businessmen wengine ni wanafiki wanapenda kutumiaga watu. Hiyo ilikuwa hamjui. Mlikuwa mimi nakumbuka wakati kwa trend mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa wanyonge. Kwa sijui nini. Wapeza ndani kuna sister fulani alikuja akasema mimi siwezi fanya kazi na Abobo. Abobo tukana wanasiasa, tukana viongozi. Ushaona kwa sababu gani nilikuwa kwenye on trend. Sasa inkuaje leo moja mwekea na kikao mwamsema mwenzenu ma TikTok Mombasa, mbona mna tabia mbaya? Ha? Mwakati mwamsema mwenzenu. Mwache tabia za kinyumbani, hizo tabia za kinyumbani mwaleta, huu mwaka ni mpya. Hii tabia mwaka Mombasa munkosa kazi hata kila mkikati kutoka huyu akifanya hivi mwamjibu na huyu. Mutaacha. Alafu na nyinyi watu wa kulinda brandi, watu wa kufanya mavideo hadi 30,000 mnadanganya watu. Mwache unafiki. Wakati mtu akikuita kenda kimfanyia kazi yake, Wewe na yeye ndo mulielewana bei. Na nyinyi matiktoka wakubwa hapo tano ndo mnatuharibia sisi matiktoka wadogo kazi.
Kwa hivyo ni ukweli hizi story, pengine mimi sielewi kama ni kweli. Lakini mi upende ukatae ukubali, lakini ni kweli. Yani kuna watu ambao wanalindaga brand, but kusema kama amemtaja Amal Sonko ndo analindaga brand, kuwataja wale wengine bila uthibitisho, I don't believe, I don't think so. Lakini huwa inatokea sometimes, unakuta kwamba mtu analinda brand, amekwenda kupiga show, ni msanii, amelipwa 10,000, alafu anasema oh bwana amepigwa tibu 50. Lakini kwa hili jamaa wamezungumza, lakini hawana uhakika, hawajaiona conversation ya TikToker na client, vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni hali tu ya kujulishana, lakini ndo hivi. Msikilize mwamba huyu hapa, Abobo hapa 254, sikiliza chuma hicho.
Let me tell you to true story about this shit going on in Mombasa about my influencer.
Afu umepigaje hapo le?
Upuzi. Let me tell you to true story about this shit going on in Mombasa about my influencer.
Sawa.
Upuzi. Nyinyi mwenda itwa kazi baba kiondogo mtu hadi mwisho ni 5,000 alafu mmoja mwasema malipo 30,000. Mimi siwadanganya, mimi ningekuwa nalipwa 30,000 per video. Mimi maisha yangu ingekuwa sasa ninayapanga vizuri. Acheni kudanganya wenzenu. Wakati unapoitwa video, yani unaitwa advertise na mtu huwa ni wewe na yeye. Lakini ukikuja mkifanya mistake zenu, mkianza kunuta kuja sikia mmeweka kikao TikTok nyote muungano msema mwenzenu, acheni unafiki watoto wa kiume. Nyinyi mna opportunity kubwa sana, mmepewa nafasi kila mahali, mahali gani, mahali pangapi mmepewa nafasi nyinyi. Mwashindwa kula na wenzenu. Leo mnzima ndio mtakuja kuletewa. Mtu achie, muache unafiki. Tulia boss, ni kontozi boss, nampeleka boss nyumbani afu nakasirika mkundude. Muache unafiki watoto wa Kiswahili. Mna mambo ya chuchuchuchu sana afu ukiangalia watoto wa Kiislamu mwenda mkifunga swala miski, muache unafiki. Mtu ameenda mwekuti advertise, unajua pesa yake ni ndogo, mwambie bana siwezi fanya advertise, pesa yako ni ndogo, ndoka nenda zako. Kuliko unafanya advertise alafu unakuja mfanya mwenye amekupatia kazi content. Mna ujinga na mna umama. Na hii ni 2025. Mimi sijakuja tu kusema kwa bali, lakini nataka kuanzia yani huu mwaka huu ni mwaka mpya huu 2025. Yoyote yule atakayemzungumzia mwenzake vibaya, hakuna TikTok ambaye simjui tabia zake. Ma TikTok wangapi mimi shauri tufanye 1 2 3 tusaidike kimaisha. Lakini unakuja kuona mtu yeye anajua. Unakuja kusikia mtu yeye anajua mingi, anajua sana. Wengine paka wanakuja nifuata nataka msaada kwangu na wasaidia, alafu mwisho wa kusha wanapita kule. Mimi mtetezi wa wanyonge mnasema mwezi fanya kazi na mimi. Wengine pia wakaja wakaniibia hapo Barsheba, hiyo ni next episode.
Sawa, huyo ni Abobo 254 pia ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, yani kwamba washikaji wanakwenda kulipwa pesa ndogo 5,000 alafu wanakuja kuposti eti 30,000 ndio ambazo wamelipwa. Haina gavanga, japo hatujaona nani ameweza kuposti malipo ya moja kwa moja tukajua kwamba yes bwana huyu amelipwa pesa hizi lakini ametangaza hizi. Haina gavanga, but ni story ambazo huwa zinatokea, lakini hatuna uhakika kwa kile ambacho mshikaji aliweza kukileta. Mimi namzungumzia nani hapa, Bajun Master, vitu kama hivyo. Lakini mtazamo wako ni gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi? Sakata kubwa kabisa la hawa matiktoka wa Mombasa, pwani nzima hapa hivi, wamekinukisha kweli kweli. Tupia comment yako hapo chini uniambie nani unahisi kwamba amezungumza kweli, lakini nani ambaye ni mwongo, vitu kama hivyo. Lakini pia hii issue ya kubaniana account unaizungumziaje? So fresh jamaa, wanapambana jamaa kutafuta followers, lakini baadaye mwisho siku washikaji wanaripotiana vitu kama hivyo. Hatujasema nani karipoti nani, nani kafanywa hivi, unaona ndio hivyo bana. Tupia comment yako baadaye nitapita nazo hapa hivi. Hii ni Captain Nyota TV, subscribe bana, familia iweze kukua kubwa zaidi. For now, I'm out.
Ayo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.